Unapozaliwa mwanaume inabidi umshukuru sana Mungu, lakini sasa hivi dunia lina janga. Duniani kuna watu bilioni 7.8 na kwenye hao watu bilioni 7.8, bilioni 5.6 ni wa kike, lakini bilioni 2.2 ni wa kiume. Kwenye hiyo bilioni 2.2, asilimia 3 ya hao wanaume ni mashoga. Kwa sasa unazaliwa mwanaume inabidi ujisifu, lakini kuna changamoto inayotukumba sasa hivi, mashoga wanaongezeka. Just imagine 2.2 billion, asilimia 3 yao ni mashoga. Manake hem, jiulize kama wewe ni baba, mwanao amehesabika kwenye ile asilimia 3, manake baba umezalisha shoga. Kwa hiyo inabidi muwe makini na watoto wenu. Kuna wazazi wanakuwa wakali kwamba mwanae asiangalie, asisikilize video zinazoelezea masuala ya mahusiano. Ni muhimu mtoto kusikiliza masuala ya mahusiano akiwa bado mdogo, ili apevuke kiakili na ajue ni kitu gani sahihi kufanya. Asipojua ili mzazi ukajifanya mkoloni kama wa kijijini. Dunia inabadilika, mabadiliko ya nchi yanaenda kwa kasi, teknolojia inabadilika.